Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ndivyo ambavyo maelfu ya watu wakizidi kuingia eneo ambalo ndiko ambako mwili wa Bosi Martha utapumzishwa hapa. Wako watu wengi sana ambao wamekuja kumuaga, lakini nikukumbushe tu kwamba Martha alizaliwa mwaka 1995 mwezi wa 8 na amefariki siku ya tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2019. Fariki akiwa na umri wa miaka 22 tu. Naam, kama unavyoshuhudia mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, mwili tayari umekwisha wasili eneo ambalo atakiwa upumzishwe ama mapumzisho yake ya milele, sehemu ambayo tutamradha mpendwa wetu Bosi Martha. Ni maelfu ya watu wamehudhuria kuja kumuaga Martha. Watu wengi wamejawa na majonzi kama unavyoona kabisa, ni maumivu makubwa ambayo yametupata watu wengi, lakini mapenzi ya Mungu hayana makosa hata siku moja. Unaweza kushuhudia mwili unangojwa kushushwa kutoka kwenye gari ambao ndio imemleta. Ni watu wengi sana ambao wamekuja kumwaga. Tazama, watu wanamwaga, ni watu wengi sana ambao wako eneo la makaburi wakingoja mwili uletwe ili waweze kushuhudia na kumwaga kwa mara ya mwisho ama kumuhifadhi sehemu iliyo salama, pumziko la milele.
Karibuni huko eh. Kwa nyuma sisi.
Ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Shika. Shika. Nikute huko.
Some sort of shortcut ili kuweza kuweka mambo sawa. Tasoma andiko kidogo kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 11. Maandiko yanasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya. Tumefika hapa, huwa sifurahii sana maneno yanayosemwa ya kusema kwamba tunaenda kumpumzisha marehemu, kwa sababu kusema kumpumzisha marehemu, kumpumzisha kivipi? Maana anapumzika na amechoka. Haleluya. Sasa kumpumzisha nyumba yake ya milele. Sasa nyumba ya milele hii sio nyumba ya milele. Haleluya. Yesu ameenda naenda mbinguni kwa Baba kuandaa nini? Makao. Sasa kama Yesu ameenda mbinguni kuandaa makao, sasa itakuwa tena hapa chini pale nini? Tena chini, yani chini kabisa. So hapa chini kabisa ambako hata mtu anaonekana. Kwa hiyo jambo ambalo la msingi na ambalo naweza nikawachia wakati tumekuja kuweka mwili wa marehemu Martha ni kwamba tunapaswa tujifunze kwa Yesu. Yesu anasema njoni kwangu nyinyi mlemeao na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Sijajua kama nilivyohubiri pale mwanzo kuna mzigo upi au mzigo gani ambao bado, na hapo tunapokuja sasa kuweka mwili wa marehemu Martha, inawezekana bado kuna mzigo, kwa sababu hapo mwanzoni pale namuona pale tumeaga, lakini sasa ndo sura yake hutaiona tena, wao sauti yake hutaisikia tena. Lakini kinachobakia kwako, je, una mzigo mzito ambao bado unao? Kama una mzigo mzito, Yesu anasema njoni kwangu nyote mliolemewa. Ni mzigo upi unaotesa, unaosumbua mawazo yako, akili yako? Una mzigo ambao unasababisha huu usio na amani. Kumbuka siku jambo moja, Yesu yuko mbinguni kwa Baba, ameenda kuandaa makao. Haya sio makao yetu. Hapa chini sio makao yetu, lakini hapo makao ambayo Yesu amekwenda kuandaa. Na makao hayo unapaswa kwenda kule ni wale ambao wamemkubali Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Haleluya. Haleluya. Sasa ndugu wapendwa mlioko mahali hapa, neno langu la mwisho ni kwenu kwamba tafadhali angalia maisha yako. Ni mzigo upi ambao unakutesa? Na wala usiwaze kwamba mengine kuhusu tena kuhusu Martha. Maandiko kitabu cha Mithali anasema kwamba mtu aliyekufa habari zake zimeisha, hakumbuki tena. Kwa ni wakati sasa wewe kuangalia, wewe ambao tukutoka hapa, mimi nimebaki. Nina kitu gani nafanya kwa ajili ya Mungu? Nina kitu gani nafanya kumpendeza Mungu wangu? Kumbuka tunapaswa kumpendeza Mungu zaidi kuliko mwanadamu. Mwanadamu unaweza kumpendeza mnaona hivi, lakini ukigeuka anakugeuka. Ila Mungu hakugeuki. Haleluya.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa bila kupoteza muda, vile vile inawezekana pengine niseme tu, siwezi nikafanya jambo ambalo limezoeleka katika jamii, lakini hapa tusifanye kwa sababu hii. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, alisema namuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Alipomuumba afu akapumzia pumzi. Sema pumzi.
Pumzi.
Kwa hiyo Mungu mwanadamu alafu ndio akawa nafsi hai. Hapa tunazika mwili. Sasa kuna kitu ambacho pengine naweza tusifanye hapa, nasema kwa mavumbi ulitoka, kwa udongo unarudi. Haleluya.
Amen.
Haturudishi. Kuna pumzi ambayo ili Martha alikuwa hai alipokuwa na pumzi. Kwa hiyo pumzi imeenda kwa Mungu. Kwa hiyo tunaposema vumbi kwa Martha tusema udongo. Maana yake tunazungumzia kwamba sasa, kumbuka Martha alikuwa na ukoo. Kwa
Mwanangu. Kwaheri baba. Basa. Basa mwanangu. Kwaheri mwanangu. Woo! Bye. Sitakuona tena. Mwisho Yesu akufufue mwanangu.
samahani, nilishasema mama, samahani sana. Unapolia manake Yesu aliwaambia msinilie mimi.
Bali niye mama, sasa ni wakati wa kuangalia maisha yako. Mimi nipo bado, mimi nipo hai, nifanye nini nimpendeze Mungu? Sasa unapolia maanake unasikitika, unasikitika nini? Hupaswi kufanya hivyo. Ninajua umempoteza mwanao, ulimpenda, lakini Yesu alisema maanake huna haja kule mnalia nini? Kama unajua binti yetu alikuwa amempa Yesu maisha yake, tunajua wanakuelekea, huna haja, ni jambo la kufurahi. Kwa hiyo ndugu wafiwa, tafadhali msiwe na hiyo huzuni, msikaribishe huzuni ndani ya moyo wenu.
Ndugu huko maisha.
Chomeka hapo, chomeka kwenye engo hiyo. Subiri udongo ingie.
Chomeka hapo kwenye engo David.
Tafuta engo mjomba.
Bado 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 David.
Ah, hiyo sio engo bana, acha wewe.
Angalia huku unapeleka kwenye kaburi lingine.
Ameshiba pia.
Ya mashada. Sasa jua aliyeandaliwa nani na nani wa kuweka mashada kwanza, sijui nani aliyeandaliwa, lakini kwa taarifa nilizonazo kwamba kwenye utaratibu hajafika. Okay, basi tuendelee na utaratibu wa mashada. Nafikiri wa kwanza kabisa watakuwepo wazazi. Naomba shada la wazazi wakabidhiwa waje waweke. Okay. Mama njoo weke hapa. Asante. Anaofuata ni dada wa marehemu. Dada wa marehemu
Ukiomba naulizwa.
apewe shada lake.
Rafiki yake huyu Martha ni rafiki yangu kaka
Mm.
ya Matupa. So huyu ni rafiki,
Rafiki yake. Ah, mimi nani na mwingine alikuwa anasema rafiki yake Malaika, nikajua ndo huyo.
ndio dada yake.
Malaika. Huyu mwingine
Wanaofuata wajomba wa marehemu nao wapewe shada. Wajomba.
Shike huyo.
Shike huyo.
Nyanyue.
Mbebeni na miguu mzito huyo.
Twende pembeni kule, pembeni kule.
Wewe nini unamuumiza mikono?
Mama wadogo, mama zake wadogo tafadhali. Mama zake wadogo. Naomba kaka marehemu tafadhali. Kaka zake wa marehemu. Kaka zake wa marehemu. Naomba tuje upande huu. Tuweke hapa kaka. Sasa kidogo. Shangazi. Kama hapo shangazi. Naomba weke hapa shangazi. Watoto, ndio kuna watoto pia. Wengine waje, wengine waje upande huu. Wengine waje upande huu. Wengine waje upande huu. Okay. Asante. Naye pia baba mlezi wa marehemu tafadhali. Baba mlezi wa marehemu. Okay. Nafikiri upande wa ndugu mmemaliza. Okay. Basi twende wafanyakazi wenzake na marehemu tafadhali. Kazi. Nimchukua mchungaji wa kanisa la SG, hasa mchungaji wa jumuiya ambapo anasali marehemu. Mchungaji, naomba apewe shahada. Mchungaji, marafiki zake na marehemu, marafiki
Ni wengi, aje awakilishi.
wako wengi.
Aje akuwakilishe.
Tafadhali jikaze, kama msaidie, kuna mtu
Mbebe, mbebe ustazi. Mbebe. Mwepesi huyo, mnyanyue.
wale toka inaitwa Hotes ya mkurugenzi wa Hotes pamoja na ile kwa yake pamoja, tafadhali. Mkurugenzi wa Hotes, sijui inaitwa Hotes. Labda nichukue pia waimbaji wenzake kwenye kwaya SG, Praise Team SG tafadhali. Mwakilishi moja. Mwakilishi moja kwenye kwaya kwa naimba kanisani. Marehemu Praise Team, mwakilishi moja kutoka kanisa la SG.
Mwakilishi wa Praise Team ECG kanisani, tafadhali mmoja aje hajaweka shahada kwa niaba ya wote. Wanakwaya Praise Team ECG, mwakilishi moja.
Tuendelee na waliopo.
Weka hapo hapo. Asante. Mwakilishi mmoja kutoka majirani pale nyumbani, majirani. Naomba upande huu. Weka upande huu. Pale mwanzo. Okay. Hiyo mwakilishi kutoka kwa Praise Team. Weka hapo. Alafu kuna marafiki zake wa marehemu. Wale kuna marafiki wa marehemu niona pale wakati wa lambilambi. Wapo mwakilishi. Umeshaweka? Kama wa familia kama ratiba yote, lakini kwa ratiba yangu niliokuwa nayo leo, ratiba yangu inaishia hapa. Lakini na mambo mawili, kama labda kama kuna familia kwa jambo lolote la kusema kabla sijafunga.
Jambo lolote la kusema baba mchungaji, kwa niaba ya familia, shukrani za dhati kwenu ninyi kwa kutuunga mkono mwanzo na hata mwisho wa jukumu hili, na pia tunawashukuru madaktari kwa namna ambavyo wame.
Wide ya mwisho. Wide ya mwisho.
Subiri kwanza nimwage kwa sababu sijaweza kumwaga vizuri, nilijua
Kwa juu kusini. Naenda baadaye. Nakushangaa usiende. Sorry, inakuwaje?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.